Ndugu yangu Nora, naomba tusamehe tu ndugu yetu. Tulikuwa tuna hata jinsi. Maana huyu mtu alivyokuwa ametuganda. Tukaambia basi twende.
Kwa hiyo wewe jua kunifanyia hivyo mimi? Kabisa unakuja nyumbani kwangu unakuja kunidai pesa? Umeshindwa kunivumilia hata kidogo kweli? Unakuja kunizalilisha mimi? Kwa shilingi ngapi unanidai? Tumefanya mangapi mimi na wewe shoga yangu?
Nora, mimi mwenyewe najua kama nina matatizo. Ndio maana nimekuja, nina shida. Nimekwama, yani mpaka nimekuja nimekwama. Mimi mwenyewe nina matatizo. Nina mambo mengi yananizonga kwenye kichwa changu.
Kwa hiyo shida yako imeshindwa kuvumilia siku mbili tatu tu, mimi nikakutafutia hela yako nikakugea. Umeona nimekaa sasa hivi nimepumzika. Mume wangu sasa hivi huu ndio muda ambao yeye anapatikana nyumbani, eh? Babe, kweli unakuja kutubuguzi hapa? Hauna mimi nifikiriwaje ndugu yangu? Nionekane mimi nakopa kopa sana, si riziki na anavyonipa mume wangu hela hizi si riziki nakopa nje.
Nimekwama udugu wangu. Nina matatizo sana. Sina jinsi, ndio maana nimekuja.
Unaona matatizo gani? Udugu. Siku zetu tulivyoenda Kariakoo, huyu mimi sikumstiri huyu.
Yaani nakumbuka, na isitoshe huyu alichokonoa wagonjwa, aliumwa ti wewe ndio ulikuwa unamsaidia. Nashangaa leo anakuja kujifanyia jambo kama hili.
Yaani Nora unarudia. Nimeongea mimi, nimeongea alitaka kutujazia watu pale mtaani. Fanya kama unavyoona. Nikamwambia sasa hivi Nora atakuwa yuko na shemeji. Tumsubiri basi hata kesho kesho kutwa twende. Oh, sitaki, twende. Tukawa tuna jinsi tukaona tuje tu. Naomba utusamee ndugu yangu.
Baby, hebu nisikilize kidogo. Unajua mara nyingi sana mtu akija kudai kitu manake ana shida. Unajua amevumilia sana. Kwa kuwa amevumilia, hajapata pesa naye hana hela. Lazima mtu kimfao chake.
Ah, babe, sio kihivyo. Unajua mimi huyu ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Kwani ameshindwa kunivumilia mume wangu anakuja kunizalisha mbele yako?
Ah, sikiliza, kwa sababu ndugu yako na amekuja hapa, sio vitu vya kawaida, sio kuzalisha. Kwani shemeji, unamdai shilingi ngapi?
Nadai 200,000 shemeji.
Babe.
Yaani mimi kipindi anaongea kwa anadai pesa na sura yake ya huzuni imejaa, nikajua kama sio bilioni 1 basi bilioni 2. Hapa niko nawaza kusema kama hela ndogo labda milioni 300, 700 hivi, nichukue kadi nikatoe. Kumbe ni hela tu, hata ukifungua draw unaikuta. 200,000. 200,000.
Mume wangu unanilipia?
Ya, nalipa. La kwako ni la kwangu mimi.
Yaani wewe shoga yangu. Yaani unafanya hadi mimi mume wangu yani ananiona sasa mimi sasa napenda penda sana mapesa. Hadi nakuja kukupa wewe 200,000 kweli. Sasa kuonyesha sasa jeuri kwamba mume wangu mimi anazo. My baby anakulipa keshi.
Mimi namlipa pesa. Ila natamani urafiki wenu uendelee kama ulivyo, kwa sababu hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Alafu mimi nimeona pesa. Yaani sijaanza hata kuitumia hela babangu. Yaani hapa natumia hela babu yangu.
We. Yaani kiitite iko nakichukua.
Nora, naenda kumaliza matatizo yangu na unajua. Usinilaumu ndugu yangu.
Yaani unaipokea wewe mimi hela mume wangu wewe.
Sasa hutaki kuwa hivyo. Si nikwambia hii mtafanya nauli. Nauli.
Asante shemeji. Basi na taratibu tachana.
Nyinyi nani mnanizalilisha kitu gani mnagombania pesa?
Mwenzangu ana ziki huyu.
Asante shemeji, imetimia.
Na wewe. Sasa kama unaona kunidai mimi ndio utakuwa umenizalilisha, hujanizalilisha udugu wangu. Haya, chukua hiyo pesa nenda kajenge. Kama inajenga hiyo.
Haya nenda, mbona ka?
Unauza machungwa kama unauza sumu jamani. Ngoja na mimi mwenyewe nionje. Michungwa imenenepa kama kitu gani? Hey. Nilisema mimi saizi ndo mida yake hii. Shoga yangu, yaani mimi na wewe leo mabesti. Usikimbie. Kuna si niseme mwendazi mwenzio si nani mwema yule malaika mwema. Kula, chukua. Tatizo lako umezoea vita. Leo hapa vita hamna, leo amani. Ehe. Ovyo. Tamu. Tamu eh? Ukimaliza chukua tena. Aha, hii hapa hii. Sasa huo chizo wako ndo tutagombana sasa hivi. Utaondoka yule mwenzio akasema akirudi atalipa hela. Mwangalie. Ovyo.
Alafu wewe si kwa vile uelewi wewe. Sikiliza. Hebu sikiliza. Ah, jamani, bora hata mtu akuue. Wewe ona, leo kuna mtu katokea kakulipia, njoo tushirikiane kula zote hizi. Kuna mtu kakulipia. Na uchafu wake basi. Wewe kula hapa hapa, hamna kuchakua chakua kila sehemu hapa. Wewe hapa. Hapa, chukua hapa. Sasa nipangulia pangula kila sehemu hapa. Hapo nafanya makosa kweli kukaa na watu na silaha. Ngoja nimalize mapema haya kwa mzuri. Wewe kula tu. Leo wewe bosi. Sasa huyu ujue kesha zoea. Jamani. Na umeshiba eh? Sasa subiri wa mwenzio anajifanya yeye watu wazima hawaoni, anaona machizi na azificha chane zote zinawaambia wamemaliza zote. Huyu naye sijui atanipa kweli tobarabi, si ndo atanidanganya maana wazima hajawaona kaja kumuona chizi.
Sasa hivi mama.
Salama, vipi hali mwanangu?
Samahani mamangu. Nilikuwa naulizia hao mashoga zangu humu ndani.
Hawa wapangaji wangu uwakute saa hizi. Yaani hao ukitaka kuwakuta uje saa 2 asubuhi ndio unaweza ukawakuta, au mchana wanakuwaga wanalala, lakini ikifika majira ya saa 10 kuendelea washaondoka kwenda kudanga kama kawaida yao, ndio yaani unaona wako huko kwenye kazi zao.
Hivyo wananitafuta nini kwani mimi? Wananitafuta nini mimi jamani eh? Wananijua jamani mimi Mwajuma jamani, Mwajuma mimi jamani, Mbandandu jamani na matatizo. Kwa nini wanakuja kunitafuta na mimi kwa kila siku mtaani? Ah.
Hebu funguka kwanza, kwani unawadai?
Mimi nawadai.
Walikuja kukukopa huko hela?
Hajanikopa hela nini? Huyo tukunya yako bonge mrani kanikopa viatu na pochi. Huyo mwingine Habiba huyo kanichukulia wigi, tena original. Wigi langu ndani nasema ndio ndo kwenye shughuli. Nikamwambia shughuli hapa mimi sijaliko, shughuli hata hajaliko ni shughuli yenyewe mbali huko huko sijui wapi wapi. Nikamwambia sawa, kumbe ile shughuli ya shoga yetu moja na kule juu. Mimi nimpigaga mzigo wa 200,000. Bibi mimi shule yangu nafika basi yangu ananikimbia kimbia na mzigo. Hivyo shule yangu mimi nikampandia huko huko gari na shule akakimbia kimbia, kaenda nikamkuja kaenda kwake nikamfanya zesha, nikaenda kumbebea godoro, kitanda, kabati, nikavirudisha. Kwa hiyo nilikuwa tumemalizana, kwa shoga amekufa.
Hivyo hao wajui kama wale matapeli? Wale matapeli mtaa mzima huu wanajulikana. Dukani ninavyokuambia hapa na shop wanadaiwa unga, mchele, sukari, chumvi, wamekopa. Hivyo wamebadilisha njia. Magengeni hapo kwa mzee Saidi hapo, nyanya, dagaa, kila kitu wanafanya kazi ya kukopa na kuja kuulizwa kila dakika. Yaani kifupi mpaka mimi mwenyewe nimewachoka. Uambie kwenda kudanga tu, lakini hela hata hawapati. Kwa sababu ungekuwa napata hela wangenilipa kodi yangu. Tena nimewachoka, unajua nimewachoka? Ehe, nimewachoka kishenzi. Wale sio watu wa kuwakopesha. Ungeniuliza kwanza, kwani umekwama wapi na wewe Mwajuma Mbandandu? Ungekuja kuniza hapa ngaji wako moja, lakini mmezoeana nyewe, mnajifanya ndio vijana watupu, mimi niwafanyeje? Leo tena oh, pochi, sijui kiatu, sijui ni ulikuwa wajui wale matapeli. Hey, na hiyo siku ya kuwadhalilisha mimi naiombea hiyo siku.
Umesikia mamangu? Mimi nimekaa nao chumba hicho kwenye nyumba yetu ya ulisi. Nimekaa nao nyumba moja, shule zote tunazijua na najua jinsi walivyo. Na wananijua jinsi nilivyo. Nimesoma nao shule hiyo moja, shule ya msingi, na wajua vizuri tu. Kwa hiyo nakupa salamu uwafikishie.
Kama mtu mpaka mmekaa umewastiri, umewaweka bure tu, leo hii wanakuja kudhulumu vitu vyako. Hata usikubali mwenzangu. Tena usikubali kabisa, na wana mideni kwa. Unajua wana mideni. Yaani wana mideni kama yote. Hivyo unanisikia maana kuna unaangalia mashariki. Mbona unanisikia ninachokiongea?
Yaani hapo ametimua mashindano, ametimua mizimu. Sasa kwambia mamangu, Mwajuma Mbandandu kaja. Wajiandae na kuja kuwabebea kila kitu mo ndani. Naondoka navyo. Wewe kama mwenye nyumba, tuongozana kwa mjumbe, serikali ya mtaa. Na wewe mwenyewe ukiwepo unavunja mlango unabeba kila kitu cha ndani. Naondoka navyo. Tena waambie nikikutana nao ama zao ama zangu.
Dunia Matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yana
Ndo mida hii mimi naelekea nyumbani tena.
Alikuja huyo mtu. Hebu angalia pale, unaona alichokifanya? Si uliona asubuhi ndizi zilijaa pale? Hebu angalia kazi aliyoifanya. Nimemwacha kala, kakanyaga, kaondoka.
Ni shilingi ngapi unamdai?
6,000.
6. Sawa, basi hiyo 4,000 utazuia.
Ah, asante babangu. Yaani hapa ndo unazidi kunipa uaminifu.
Basi usisahau sasa kulifuatilia hilo.
Hilo babangu, ondoa shaka. Kwa hiyo yani hivi unavyonionyesha hivi, najua kweli una nia, nitaifanyia kazi. Wala usijali babangu.
Haya bwana mama.
Ah, jioni njema.
Haya.
Ah. Atakula hata kitakalo kizima.
Dunia. Matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya
Ndugu yangu, naona bora tutambulishane mapema kabla tujaanza kuongea kizungu hapa. Maana hizi bia zinavyoshuka zinashuka, mwisho wa siku hapa tutakuwa tunaongea Kichina na tukizoelesi hapa tukapiga tumaliza. Umeona hiki kichuna hiki? Huyu bwana ndo my wife to be. Ndo kichuna changu, umekiona? Yes, swadakta, swadakta. Umeelewa? Na hapa ni rafiki zake wa karibu, ni ndugu. Ya, hawa ni ndugu. Kama unavyowaona hao. Jamani, huyu mimi ni ndugu yangu kabisa.
Nakupendea hapo ndugu wangu.
Yaani mafanikio yangu mimi huyu mwamba ndo kayatafuta. Yaani mimi kama nina laki basi jua na laki 3, 4 mpaka 7. Niko sawa sana.
Shemeji. Kwa nini siweke hapa?
Chagua mwenyewe chembamba fulani au potato.
So hakika umechagua shemeji ni mzuri. So huu ni wakati wa kufurahi, sio wa kuongea sana. Tufurahi, tuenjoy, tunywe bia.
Hapa mwendo wa kunywa tu. Utaamini shida la nyama? Sitaki nyama, sitaki chakula, ni mwendo wa bia tu.
Wewe
Nyama za nini? Meno yako wapi?
Naomba mnywe, mnywe. Yaani hapa kuna magari ya pesa yamekuja hapa. Yaani hapa mimi siwezi kumaliziwa kuisha hela.
Sasa hii itakuwa ni fujo sasa.
Wako single hao, hawana baby wala hawana mtu.
Utachagua mwenyewe uchukue potato au uchukue chembamba fulani. Unaona?
Ah,
Vyuma single hivyo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Wewe sasa blaza. Waiter. Waiter hawa karibu yetu wote wape tano tano, tano tano. Wape tano tano.
Tuna hera, tuna hera.
Wacha wewe tajiri usiokuwa na masimango, malaya mwenye faida upo.
Tena. Ndugu zangu nimewamisi.
Tumekumisia.
Ndio wewe.
Naona udugu wangu bado Kiingereza tu.
Ah, mimi Kiingereza bado nishaanza, don't worry.
Shoga mwenzangu, shoga yangu, huyo bwana ulempata usimwache. Tena usimwache hasa. Si unajua hiyo bahati wengi wanaitaka lakini wanaikosa.
Kwa makini kwa nini? Yaani mimi niko makini tena niko makini very well. Nimejipanga. Na kama mnavyoona sasa hivi nimejipata.
Sasa sikiza nikwambie udugu wangu, la msingi na pointi tuliokuitia hapa, huyo bwana utakuwa ukamwekea hapa, ufanye unavyojua udugu wangu, upate biashara.
Hiyo ndio wewe uliacha.
Biashara iwe ya maana, biashara ya watoto wa mjini. Sisi ndugu zako tupo tulelelele, tutakaa kwenye hiyo biashara, wewe tena bibi wewe unachuma, mwanamume hawezi kukataa. Ukitumia ujuzi wako wa jana mke, shoga yangu, mwanamume akatai. Biashara unapata na mambo yanaenda hivi lele lele. Wanaume wataki kubadilika.
Oh.
Akipata mwanamke mwingine, wewe dada umuone. Dada utarudi, tutarudi kuishi wote hapa, lakini ukishapata biashara yako umetoweka sisi, ushachuma hela zako, hatuwezi kuishi hapa kwenye kibanda. Dada, tutakuwa lele lele, si unaelewa?
Yaani shoga yangu. Shoga yangu hapo mbona kama umeongea?
Kwa sababu ninavyokuambia bwana ana hela.
We.
Bwana, yani nakwambia hivi, nikifungua draw mama, nakutana na mihela. Mama nikisema tu niingie chumbani nakutana kwa kwenye dressing table mihela. Hiyo wallet yake haifungi. Ana wallet hizi zote zimejaa hela.
Tatu.
Yaani hamna hata kitambulisho kimoja. Ni hela tu shoga yangu. Kwa hiyo kusema mchezo wa biashara, sitajaribu kuongea naye ingawa hapendi kweli nipate shida.
Mwenzangu, hiyo bahati ningeipata mimi, hata sijui ingekuwaje.
Au ndo wanasema mjini mipango.
Kama kawaida Rebeka umeanza. Maana hilo neno bahati ungeipata wewe unakuona.
Sasa mimi si nimesema tu shoga yangu, mimi na wewe sisi tunaingilianaga.
Kwani umemjui Rebeka?
Yaani hiyo labda kama umesema. Ila nikiwapa chochote kitu mjifunze kunywa bia kama Smirnoff Ice. Kesulaiti matumbo yanakuwa makubwa.
Oi.
Sawa.
Wacha. Usijali shogangu Rebeka. Nimepata mimi, mmepata nyie.
Kabisa.
Yaani sisi tunabebana.
Habari ndio.
Nikipewa hela shoga yangu, nimepewa 500,000, 200,000 naleta huko.
Wacha.
Nyinyi si ndo watu wangu, nyinyi si ndo ndugu zangu.
Sisi tunajua wewe ukatuacha.
Ndio.
Sasa je,
Makofi kidogo.
Habiba. Wabatimu. Hai, mfanya hapa toka bwana. Fungulia mlango tuingie.
Mbona na mgeni? Subiri kwanza. Subiri, subiri.
Nisubiri nini sasa?
Mwenzangu muda mkubwa. Mimi ndani nina mtu.
Yaani kwa toka asubuhi mpaka sasa hivi mchana kweli bado hujatoka Biba.
Sikiza nikwambie, wewe si unamjua yule shemeji yako ambaye ananiongeaga vya 2000 mbili. Kwa hiyo siku ile hapa nilimuonyesha vagi, kisa tu nilikuwa nataka hela ya kusuka, kwa hiyo ndio maana nikamfanyia lile vagi. Sasa leo yuko ndani hata yani hamna chochote, sijamchetua tujachetuana.
Unasemaje? Ina maana umemchukua yule bwana tena umerudi naye ndani?
Sasa mimi nitafanyaje?
Hey, we kiboko.
Ebi, kama kuna changamoto situamue tutafute sehemu nyingine ambayo iko salama zaidi.
Shemeji unaongea pointi, shemeji yangu wa ukweli, bosi tajiri.
Usijali, niachie mimi.
Shida muda unaenda sasa mama.
Hapana, mimi hiyo hela yako hiyo naitaka. Kwa hiyo hela nikaenda kupeleka nyingine wakati chumba ninacho. Wewe fanya mpango toka, mimi niingie na bwanangu. Mbona nifanyie hivyo lakini? Eh?
Lakini damu kubwa.
Mbona mimi na wewe tunashindwa kuelewana kwa kitu kidogo? Fanya haraka bwana, mimi nachelewa.
Sawa, mimi sitaki kugombana na wewe.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe mama.
Wewe Biba.
Ingieni.
Mama.
Njoo nikwambie kuna tatizo lishatokea. Njoo tuongee, kuna tatizo hapa lishatokea mpenzi wangu.
Wewe Biba.
Dada, si nimekwambia nakuja.
Fanya haraka bwana, unanichelewesha vipi bwana? Watu wanatoka na mizuka mpaka mizuka yenyewe ikatikie njiani.
Njoo kwanza, maanake hapa ishakuwa jao. Njoo mpenzi wangu. Kipenzi changu.
Na
Yaani sijafurahishwa kabisa na hichi kilichotokea leo. Naomba unisamehe baba.
wala usijali, ila hata mimi nimefurahi pia kwa sababu yani tofauti na siku ile, sio nakuja hapa unakujazia makelele kibao, sio unaona leo fresh tu, yani kimya kimya, ni kama mkinda Buguruni.
Yale ya siku ile mpenzi wangu achana nayo. Unajua mimi nakupenda. Yaani nakupenda tu sana. Sema siku ile mwenzako nilikuwa nina shoti, nilikuwa nataka hela ya kusuka, ndio maana nikaamua kufanya lile vagi na ile mipombe niliolewa, basi asubuhi kama nimeamka nayo. Naomba unisamehe babangu. Sawa.
Basi usijali, nakupenda pia.
Nakupenda baba.
Kwa hiyo poa basi, baadaye sijui.
Ndio hivyo. Poa, ila nitaishi kinyonge sana leo. Poa mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Poa baadaye basi.
Poa. Ila udada kaniuzi.
Yaani ama kweli maskini hana kiapo. Yaani gomvi lote lile la siku ile umezalilishwa, mwanaume umelala naye hajakupa hata mia kipande. Leo hii unamchukua tena mwanamume leo unamleta. Ama kweli wewe umechanganyikiwa, ujielewi.
Hivi we mama wewe, naomba nikuulize swali moja. Wewe unanitafutia nini mimi? Umenitafuta usiku hujanipata? Au kuna kitu ambacho nimekila cha kwako nikitapike leo? Maana Kila sehemu nitakayotia mguu wangu mimi au kila jambo nitakalolifanya mimi, wewe lazima unipalamie. Kwani wewe mama unatafuta nini kwangu mimi? Wewe unakitaka kitu gani kwenye maisha yangu mimi? Hivi wewe akili zako ziko sawa wewe? Wewe unaweza kushindana na watoto wa mjini? Wewe uliletwa. Sisi ni watoto wa mjini, tunaishi kimipango, tunaishi kimjini mjini. Mapenzi yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini mapenzi yangu mimi? Nampenda sasa. Unataka nikupende wewe? Eh? Basi nipe kaka yako nimpende.
Naona unajisaulisha. Ulijinadi wewe mwenyewe, mimi malaya konki, malaya original. Sasa umalaya nakupenda wapi na wapi? Yaani wewe malaya afu unapenda. Kwa sababu yule mwanaume kama hajakupa hela na ukametimuana siku hiyo hapa, usingemchukua tena kumleta nyumbani. Ina maana inaonyesha umempenda. Malaya anakupenda wapi na wapi? Yaani wewe malaya afu unapenda, afu unajiko mimi malaya. We malaya au unajaribu wewe?
Kwanza nikuangalie vizuri. Eti malaya na kukopa wapi na wapi? Babu, bibi, sijakopa na sijawahi kukopwa na siwezi kukopwa. Siku ile nilikuwa nataka nikupe neno tu la kuzungumza. Upo bwanangu, nampenda na tunapendana, hajawahi kunikopa wala hatujawahi kukopana. Ananipa hela na leo kanipa hela na mchezo sijampa. Sijui unaelewa. Kama inakuuma kakoroge sumu unywe. Mwangalie kwanza. Leo mimi sipo kiushari na wewe. Laiti kama ningeona nataka shari nawe sasa hivi nishakurukia vichwa. Unanijua mwenye, mimi sikuogopi toto tembo. Sasa hivi ki
Wakupewa hela wewe, na wanaopata hela atasemaje? Una cha kupewa hela, una cha nini? Utakopa mpaka saidi ya mwisho. Una lolote hujapewa cha hela wala nini, unajikaza tu eti kanipa lele lele lele.
Ehe, hapo hapo simama hapo hapo. Ehe. Vipi? Vipi bibi wewe?
Hebu kaa vizuri kwanza.
Ehe, imekuwaje? Wigi langu na yule mara ya mwisho pochi yangu na viatu viko wapi? Hebu naomba kwanza simu.
Yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine machocho kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida,